Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Amina.
Amen, amen.
Kwa jina naitwa Mhubiri Omben.
Yes.
Amina. Leo nimemtembelea baba yangu.
Amina.
Nimeona hata acha tushiriki chakula cha kiroho. Haleluya.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Bila kupoteza muda, twende tukafungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11. Tuanzie ule mstari wa kwanza, tutasoma mpaka wa 7, alafu tutatulia hapo.
Amina.
Yohana sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu tutatulia, tutaendelea tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yohana.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kichwa cha somo kinasema Yesu ndiye mwenye ufufuo na uzima.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Naenda kusoma Yohana sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Amen.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na dada yake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba ni mgonjwa, bado alikaa siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yuda tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga Amen.
Hapana, ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Biblia inasema hivi, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa wezi, jina lake alikuwa anaitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anaumwa, alikuwa na hali mbaya. Huyu Lazaro dada yake alikuwa anaitwa Martha, ndiye yule ambaye alienda kumpaka mafuta Yesu, akamfuta na kwa nywele zake. Biblia inasema akatuma wajumbe waende wapeleke ujumbe kwa Yesu ili aende akamponye Lazaro.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu alipopata taarifa aliweza kutulia pale. Biblia inasema aliendelea kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utaniuliza, aliwezaje kutulia wakati amesikia kuna mtu anaumwa na hawezi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Yesu alitulia, na alipokuwa akitulia, manake kuna Martha aliendelea kusubiri wakati ambao Yesu ataenda kumponya ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu akaendelea kutulia pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukienda kusoma mstari ule wa 20, tusomee hapo.
Mstari wa 20, Biblia inasema basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Ishia hapo hapo, ishia hapo.
Amen.
Twende taratibu, twende taratibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliendelea kutulia mpaka Lazaro alipokufa. Na alipokufa, Biblia inasema alipokuwa anaenda kwa kina Lazaro, yani ameitwa wakati anaumwa na amesubiri mpaka afe. Na anavyoenda sio kwamba anaenda ananungunika, anaenda kibosi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaenda kibosi kwenye msiba.
Amen.
Hawasi wala hahuzuniki. Ndugu zake ambao walikuwa kwenye ule mkutano walikuwa wakilia, wakipiga kelele, lakini Yesu anaenda kama mtu ambaye hajui kinachoendelea. Lakini alikuwa ameshasikia, ameshajua kwamba Lazaro ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Martha aliposikia alienda akimkimbilia Yesu, akamuuliza, laiti ungaliwahi hapa, ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingelikufa. Endelea hapo.
22.
Inasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Hata sasa ninajua yoyote utakayomwomba Mungu atakupa.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, Amina.
Amen. 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wakati wanaendelea kulia msiba wa Lazaro, Lazaro amekufa. Yesu anaenda kibosi kwenye msiba. Kumbe yeye hakwenda kwa sababu ya kulia, alienda kwa sababu ya kumfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata kwenye mambo yako yawezekana leo unalia, unamwomba Mungu, unalia, unapiga kelele mbele za Mungu. Sio kwamba Mungu hakuoni au Mungu hakusikii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anahitaji imani yako ijijenge kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ili mambo yaliyokufa yaende kufufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mfufua vitu vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yawezekana hata kwenye maisha yako kuna vitu vimekufa. Nataka nikwambie, yawezekana ulimwomba Mungu biashara yako isimame, lakini ikaendelea kufa, ikaendelea kupotea. Sio kwamba Yesu hawezi kuifufua hiyo biashara, alikuwa anasubiri imani yako ikue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa tupo kwa ajili ya kusaidia imani yako. Injili tunayokuhubiria hii ni kwa sababu ya imani yako. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Neno ni hili jioni ya leo. Unahitaji muamini Yesu afufue vitu vilivyokufa kwenye maisha yako. Yawezekana ni ndoa, yawezekana ni uchumi. Yesu anaweza kufufua. Yesu anaweza akafufua.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna vitu vimekufa. Yupo Yesu anayeweza kutenda miujiza. Yupo Yesu ambaye anaweza kainua. Sio kwamba vimekufa ukaona Mungu alichelewa ukaendelea kumnung'unikia. Hapana, Mungu alikuacha kwa sababu, na yupo hapa kwa sababu. Ukimwamini vitu vilivyokufa vinafufuliwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayefungua, yupo Mungu anayeponya. Vitu vilivyoshindikana anauisha, vinaenda kuwa na uzima tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni neema ya ajabu sana aliyokuwa nayo Yesu. Yawezekana kwenye maisha yako umepitia kwa watumishi mbalimbali kumtafuta Mungu ili akuokoe, kumtafuta Mungu ili akuponye. Ukasema mbona huyu Mungu anachelewa, ukakata tamaa. Mungu bado yupo kwa ajili yako. Biblia inasema alikuja kutafuta kilichopotea. Kilichopotea ni mojawapo ni wewe uliyekata tamaa, ni wewe uliyeacha habari za imani. Mungu yupo hapa kwa ajili yako.
Amen.
Endelea hapo mtumishi, endelea hapo.
Naam. 25 Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi.
Yeye aniaminie mimi atakuwa anaishi.
Naye kila ashikaye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Amen.
Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. 28 Biblia inasema naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye mwenye ufufuo. Yesu ndiye mwenye uzima. Ukimwamini ndani yako lazima uwe na uzima. Ukimwamini kwenye biashara yako lazima kuwa na uzima. Ukimwamini kwenye ndoa yako lazima kuwa na uzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yawezekana wewe Katika ulimwengu wa roho umezikwa na umekufa siku nyingi. Hata ndoto unazoota uko kwenye majeneza, wamekuzika uko kwenye makaburi, uko sijui wapi umefungiwa. Nataka nikwambie yupo Yesu mtenda miujiza.
Amen.
Anasema akikuweka huru utakuwa tena huru kweli kweli. Hakuna mtu atakaye kufunga tena, utakuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu sio kubahatisha, sio kwenda kuchukua tu labda mafuta kidogo, sio kula tu keki kidogo. Biblia inasema ukipata uzima huu ukiwa ndani yako, huo uzima utaendelea kuzaa uzima na uzima ndani yako. Kwa nini? Yuko ndani yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jioni ya leo yupo Yesu hapa. Yupo Yesu hapa ambaye anaweza akakufufua, ambaye anaweza akakufanya kuwa kiumbe tena kipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yawezekana umekataliwa, yawezekana umelogwa na watu ambao hawajui au unawajua. Wameloga biashara yako imekufa, wameloga ndoa yako imekufa, lakini bado yupo mwanaume wanaume ambaye anaweza
Amen.
ukawa huru tena, ukawa mzima tena. Yawezekana katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu uliyekufa, wewe ni mtu ambaye hauishi. Lipo neno la Mungu jioni ya leo linaloweza kufanya ukawa mzima. Endelea.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
30 Biblia inasema, na Yesu alikuwa hajafika aliposikia, aliondoka upesi akamwendea.
Yes.
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili alilie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemuweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Amina, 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 amina.
Bwana, njoo utazame. Amen.
Ishia hapo, tutaendelea tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipofika akauliza, mmemweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye tatizo lolote lile ambalo limekufa kwenye maisha yako, inahitaji umpeleke Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipeleke mafuta ya nabii. Nabii naye kashindwa maisha huko kabuni biashara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpeleke Yesu,
Hallelujah.
ndiyo mwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpeleke Yesu. Yesu akauliza, mwili mmeuweka wapi uliokuwa umekufa?
Amina.
Alikuwa anahitaji kupelekwa. Wengi kwenye matatizo yao wanawapeleka manabii, wengi kwenye matatizo yao wanawapeleka mitume. Mitume naye ana matatizo yake, nabii naye ana matatizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema walimpeleka Yesu kaburini. Walipompeleka Yesu, tuendelee hapo, inasemaje?
44 Biblia inasema, akatoka.
Yes.
36 Biblia inasema, basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? 38 Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, amen.
Hapo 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 hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimpeleka kwenye kaburi. Biblia inasema kaburi nalo lilikuwa ni pango. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Uko mstari wa ngapi hapo?
38.
38.
Naam.
Kaburi lilikuwa ni pango. Makaburi ya zamani walikuwa wanayachonga, yanaenda ndani.
Wakishamzika mtu aliyekufa, wanaleta jiwe ambalo hata Yesu alimwekea. Lakini Yesu hamna jiwe mtu aliyolitoa jiwe la Yesu. Alilitoa malaika na kalikalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuondoke tuje kwa Lazaro, hatuko kwa Yesu. Turudi kwa Lazaro. Lazaro alipokuwa amekufa, walimchongea kaburi wakamweka ndani. Walipomweka wakaweka jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipoingia akasema, niondoleeni jiwe. Niondoleeni jiwe. Jiwe ni nini? Jiwe ni mlango ambalo ulikuwa unafunga lile kaburi ili Lazaro, mtu akifa si anaoza, ile harufu isitoke nje, pia tena ile mandhari ambayo iko ndani isionekane. Ina maana ulikuwa ni mlango wa kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo jioni leo, ili Yesu akuponye, anataka umwondolee jiwe ndani ya moyo, ufungue, ukubali Injili, uiamini.
Amen.
Hawezi akakuponya huku ukiwa na jiwe ndani yako. Jiwe linamzuia Yesu asiweze kupitisha uponyaji wake kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ni jiwe lililofunga maisha yako.
Amen.
Usionekane, hauonekani kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anataka kusaidia lakini haonekani. Tunapokuhubiria habari kama hizi tunakuwa tunakutafutiza ili uje kwa Yesu, Yesu akuponye. Kuna mwingine anaweza kaona kama tunapoteza wakati.
Yes.
Hapana, hatupotezi wakati. Sisi wenyewe tulikuwa ni vibaka, sisi wenyewe tulikuwa ni walevi, lakini leo tunasimama kuhubiri Injili ya Yesu aliyetuokoa na kutukomboa.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunakubalika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila kiumbe aaminie. Leo unahitaji uamini.
Amen. Yes.
Leo unahitaji uamini.
Ndio.
Fungua jiwe ndani yako.
Ndio.
Mruhusu Yesu aingie ndani, abadilishe vitu vilivyokufa kwenye uhai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Mruhusu Yesu aingie ndani yako.
Yes.
Oh, mimi ni malaya tu. Hapana, ukumbwa malaya wewe. Oh, mimi ni mlevi tu. Hapana. Kabla ya ulevi kuna chanzo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, ulevi ni roho. Unajisikia unatamani kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukimruhusu Yesu, hiyo kiu ya pombe inaenda kukatika.
Amen.
Hiyo kiu ya umalaya inaenda kukatika.
Ndio. Ndio.
Hiyo kiu yoyote ya kupenda dhambi inaenda kukatika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja anatafutwa hapa. Kuna mtu mmoja anatafutwa na Yesu. Unahitaji uamini Injili jioni ya leo.
Yes.
Uondoe jiwe ndani yako. Yesu aingie akufanye kuwa kiumbe kipya. Ya kale yapite, uwe mtu mpya kwenye maisha yako.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatakiwa uwe mtu mpya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi yako alikufa kwa hizo hizo tabia na ugonjwa huo huo ulionao. Bado sijui nani alikufa, anti yako alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahubiri, tunaonekana tunapoteza muda. Biblia imesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Alafu na mali amesema mtu akiwa ndani ya Kristo akimwamini, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya, anaenda kuwa kiumbe kipya.
Mapya. Amen.
Kuna magonjwa kwenye ukoo wako, ili uyaepuke lazima uwe kiumbe kipya, lazima uwe mtu mpya.
Yes.
Na mtu mpya kuwa sio badilishe mavazi ya Kariakoo.
Ndio.
Unahitaji mruhusu Yesu aingie ndani yako, akufanye kuwa kiumbe kipya, ya kale yapite, yawe mapya kwenye maisha yako.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Malizia hapo.
Amen. 39 Biblia inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Amen.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu Amen.
Ishie hapo hapo, ishie hapo hapo. Kuna mwingine anasema, mimi Bwana hapa nilipo tabia zangu zimeshindikana, Mungu hawezi akanisaidia. Lazaro alikuwa ananuka.
Yes.
Hata wewe yawezekana unanuka ulevi, unanuka ujambazi, unanuka umalaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu neno lake ni moja tu, liondoe jiwe ndani yako.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Neno la Yesu ni moja.
Yes.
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 Neno la Yesu ni moja tu.
Ndio.
Watu walikuwa wanasema Lazaro amekaa siku nyingi, siku 4, ananuka. Sawa na wewe unasema au malaya nimeshindikana, haiwezekani niokoke.
Yes.
Yupo mwanaume yeye neno lake ni hili, liondoe jiwe ndani yako.
Moja tu. Yes.
Liondoe jiwe.
Amen.
Ondoa jiwe ndani yako.
Amen.
Ondoa jiwe ndani yako.
Yes.
Alafu baada ya hapo, kazi ya wewe kuwa nani ni ya Yesu, sio wewe.
Amen.
Ya Yesu, sio wewe. Alimwambia Yeremia, na alikujua tangia uko tumboni mwa mama yako, na alikujua. Sikia, unaposikia injili hii, Yesu anakujua na anakutafuta, anahitaji akubadilishe uwe kiumbe cha Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Hujazaliwa ili uwe mlevi.
Ndio.
Haya, hujazaliwa ili uwe mvuta bangi.
Kabisa.
Wangapi ambao walifia tumboni mwa mama zao? Kuzaliwa ukiwa mzima mpaka leo unaishi, kuna kusudi ambalo Mungu analo kwenye maisha yako, sio bure.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kusudi la Mungu.
Yes.
Yeah. Wangapi ambao umesoma nao wamekufa? Wangapi ambao ulitoka nao mtaa fulani walikufa? Lakini sio kwamba wewe si unasali sana au si unaomba sana. Hapana. Wangapi ambao ulikuwa nao walikufa kwa ajili ya ukimwi, lakini wewe unaishi mpaka leo unajishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapokuhubiria Injili ni Yesu anapiga hodi ndani yako.
Yes.
Anahitaji uliondoe hilo jiwe, aingie ndani, akufanye kuwa kiumbe kipya.
Ndio. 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 Ndio.
Akufanye kuwa kiumbe kipya.
Kabisa.
Ya kale yapite, tazama yawe mapya. Kama jana, kama jana, kama punguza kinanda, punguza kinanda.
Amen. Amen. Yes.
Unanichanganya. Okay. Kama jana shetani alikuzaa kuwa malaya, Yesu anahitaji akuzae uwe kiumbe kipya, uwe kifaa kwa ajili ya Mungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, yawezekana leo unapita na vipisi vya sigara barabarani. Nataka nikwambie, ukimruhusu Yesu atakufanya kuwa mhubiri kama mimi.
Yes.
Utahubiri, utamshuhudia Yesu aliye hai.
Hallelujah. Amen.
Unahitaji kumpokea tu ndani yako, kumruhusu aingie.
Yes. Amen.
Unahitaji kumruhusu tu, kumwambia Mungu, Yesu, nafungua moyo wangu, ingia ndani. Hiyo hiyo ndo kazi ambayo umpe. Baada ya hapo, kazi ya wewe kuwa nani au utaishije ni ya Yesu,
Amen.
sio ya kwako. Malizia hapo mtumishi.
41 Biblia inasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hey, hey, hey.
Yes.
Sasa niwape habari moja. Makaburi ya zamani walikuwa wanachonga, wanayachonga kabla ya Yesu, wanayachonga. Haleluya, wanayachonga.
Amen.
Sasa wanapokuingiza ndani, wanakuingiza ukiwa umelala hivi, maanake wanakusukumia hivi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaenda ukiwa umelala hivi na umefungwa sanda. Sanda hiyo sio imeanzia hapa, kuanzia kule kwenye unyayo mpaka juu ya kichwa, hauonekani mpaka macho. Haleluya.
Amen.
Lazaro wakati anawekwa ndani aliwekwa na watu, lakini wakati anatoka, anatoka kwa neno la Yesu.
Yes. Yes.
Kuna watu hawajanisikia.
Naam. Rudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazaro kabla alipokufa watu ndio waliomweka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaliviringilisha jiwe nje.
Amen.
Wakati anatakiwa atoke, Yesu aliomba jiwe tulitolewe ili adili na mtu wake. Sikiliza, mtu aliyefungwa sana, maanake hii miguu yake ilifungwa namna hii, hawezi akatembea. Aliunganishwa na mikono pia, maanake alikaa alinyoka. Swali la kujiuliza hata wewe ndugu unanisikiliza huko nyumbani, alitokaje mpaka akaonekana nje amesimama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kwa yale matatizo ambayo yameshindikana kwa watu wengine, unahitaji kumpa Yesu nafasi.
Yes. Ndio.
Unahitaji kumpa Yesu nafasi.
Ndio.
Ukimpa Yesu nafasi, huo muujiza wako unakufuata wenyewe.
Ndio.
Huo muujiza wako unakufuata wenyewe.
Amen. Amen.
Huo uzima wako, nabii wako amekwambia tunasindikizia maji au mafuta.
Amen. Yes.
No, sisi muujiza wetu tunapokea kwa neno la Kristo.
Amen. Yes.
Alimwambia Lazaro, Lazaro toka huku nje. Hey, akumpa mafuta wala maji.
Ndio.
Alimwambia Lazaro toka huku nje.
Yes.
Jioni ya leo unahitaji neno moja tu la Yesu la kukutoa kwenye hiyo hatua ambayo unayo, ya kukurudisha eneo ambalo unatakiwa uwepo.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji neno, sio mkate. Unajua nini? Unajua nini?
Ndio.
Ambaye anakupa mkate naye kashindwa maisha, alipewa mkate.
Ndio.
Hey, oh, fungua nani? Luka sura ya 4. Luka sura ya 4.
Luka sura ya 4.
Yes, mstari kuanzia ule anzia kuanzia mstari wa kwanza.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi.
Yes. Ndio.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, na zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Yeah. Hapo hapo ndio nilipokuwa napataka mimi hapo.
Yes. Amen.
Sasa huyu alikuwa ni Yesu. Hapo hapo usisome tena.
Naam.
Huyu alikuwa ni Yesu. Yesu alikuwa ni Mungu. Shetani alikuwa haamini kwamba huyu kweli ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa haamini.
Ndio.
Sasa amezaliwa, amekuwa, shetani anamwangalia tu. Huyu mfalme kweli huyu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anabatizwa, anamwangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata siku aliyoshukiwa na Roho Mtakatifu alikuwa bado anamwangalia.
Amen.
Huyu ni Mungu kweli huyu? Huyu ni mfalme ambaye anasema mfalme wa wafalme huyu. Hebu ngoja niendelee naye. Lakini akaanza kumtilia mashaka.
Ndio.
Siku alizokuwa anafunga na tafuta uso wa Mungu, akaanza kugundua, mbona huyu mtu yuko serious sana? Yawezekana kweli ndiye. Akamfuata, akamwambia hebu ngoja na mimi ni testi bahati yangu. Akasubiri siku ambayo alikuwa na njaa, akamfuata. Alivyomfuata akamwambia, we ni mfalme? Akamwambia ukiwa we ndio mwana wa Mungu. Sasa Biblia huwa inaongea kwa vificho, na Roho Mtakatifu ndio anayetupa mafunuo tofauti tofauti.
Ndio.
Ukiingia hapo kila mtu anapewa ufunuo wake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Sasa mimi ufunuo niliopewa ni huu. Hivi ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu, mbona unaomba njaa wakati mimi na kila kitu na ni baba ulimwengu?
Chukua mkate, tembea nao kwenye huduma, utulize njaa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kitu ambacho anapewa nabii wako, akapokea akaanza kutembea nacho kwenye huduma. Kumbe tunalotembea nao kwenye huduma ni neno la Mungu, sio mkate.
Ndiyo. Neno la Mungu.
Hey.
Ndiyo.
Yes.
No.
Ah. Wewe utembea na maji haya yakiisha na shetani yuko hapa nimalize. Sisi tunatembea na Yesu aliye ndani yetu.
Ndiyo.
Tupa uzima.
Ndiyo.
Yesu aishi.
Ndiyo.
Yesu alikufa na kufufuka.
Ndiyo.
Sasa yu hai.
Ndiyo.
Maji yanaisha, keki inaisha.
Ndiyo.
Okay, nikuulize kitu. Wewe uliyeko nyumbani, nikuulize kitu. Nikuulize kitu. Hapo nyumbani kwako unayetumia mafuta au stika ya mtumishi au maji au keki, shetani akubananishe wakati mafuta yameisha mpaka ufike sijui wapi aliko, si wakati umepoteza maisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Yupo Yesu ambaye anaweza kukupa uzima hapo hapo.
Amen.
Yupo Yesu ambaye every time, every day anatafuta watoto wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Anasema nalikuja kutafuta kilichopotea. Hey, hey.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninahitaji nikuhubirie leo kwamba yupo Yesu ambaye hafananishwi na kitu chochote, asiyechanganywa na kitu chochote.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu ni Yesu Mnazareti, alishakufa na kufufuka na ametuachia roho wake, sio mafuta wala maji.
Amen. Yes. Ndiyo.
Na amesema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu.
Yes.
Maneno yangu akikaa ndani yenu yatawapa uzima, na huo uzima utakuwa ni uzima wa milele.
Ndiyo.
Hey!
Ndiyo.
Upewe uzima sasa hivi, ukae na likidumu la mafuta, likiisha uzima wako uende tena kwa nabii. Hapana, yupo Yesu ambaye akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli,
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
unakuwa huru kweli kweli.
Ndiyo.
Yes, amina. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watoto wako wa eneo hili.
Yes.
Mungu, funika eneo hili Bwana Yesu. Atamia watoto wako mahali hapa, ninaofunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninatubu kwa ajili yao Bwana walioko manyumbani, ninatubu kwa ajili ya baba yule, mama yule, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, mpe neema ya kukujua, mpe neema ya kuokoka kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Amina.